Ina affect kila mtu.
Tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na chaguzi ndogo, kampeni za uchaguzi mdogo za pamba moto Magarini siku 9 tu kabla ya chaguzi ndogo kufanyika katika maeneo mbalimbali humu nchini. Wagombea 10 wamejitosa kung'ang'ania nafasi katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, huku vijana kote nchini wakishinikizwa kujitokeza kwa wingi na kuwaunga mkono vijana wenzao wanaogombea nyadhifa mbalimbali katika chaguzi hizo ndogo. Wakizungumza katika eneo bunge hilo la Magarini, wakipigia debe kijana mwenzao Amos Katana mwenye umri wa miaka 26 anayewania kiti hicho kama mgombea huru. Vijana hao wamesema ni wakati mwafaka kwa vijana kupewa nafasi ya kuhudumu kama viongozi badala ya kutumiwa na wanasiasa kuzua machafuko. Wakati huo huo, wagombea wa vyama vya ODM Roots Party wameendeleza na kampeni zao huku wakitaka tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuhakikisha uchaguzi huo mdogo utafanyika kwa uhuru na haki.
Wazee wetu, lakini mafanikio hatujayapata, na wale ambao wametuacha sasa hivi wametuachia mapambano makubwa sana. Msilale vijana, mapambano ndio.
Regarding the bias, we have had engagements through our chair and the Chief Justice in trying to address that. And towards the 2022 general elections, the way the judiciary dealt with this is by appointing special courts to hear hate speech cases in Mombasa, Nakuru, Eldoret, and Kisumu, so that we can try and have consistencies. And from then we saw some improvement. Most of the cases cited.
Na tuvuke mubashara kwenye kikao cha kamati.